Kwa majina naitwa Pamela Masai, ni mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki, ni msemaji mkuu wa Umoja wa Wanawake wa Bunge wa Afrika ya Mashariki. Leo tumekuwa na kikao ambacho kilikuwa kinajumuisha wajumbe wa Bunge la Afrika Mashariki ambao ni wanawake, na vilevile tumeweza kukutana na wadau mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali hasa ya mipakani, na wadau hao wakubwa ni wale wanaofanya biashara za mipakani. Kikubwa zaidi tulichoweza kuzungumza ni changamoto ambazo zinawakabili hawa wafanyabiashara wanaofanya biashara za mipakani, wafanyabiashara wadogo wadogo, hasa kwenye kipindi hiki tulichopitia kipindi cha janga la Corona. Tumekubaliana cha kwanza kabisa tunakwenda kutengeneza mtandao wa pamoja utakaowaunganisha watunga sera pamoja na hawa wajasiriamali wadogo wadogo pamoja na makundi mengine mengine, ili tuweze kutengeneza hizi jitihada za pamoja na kuweza kuwa na nguvu kubwa ya kusema, hasa kuepukana na masuala ya kufanya siasa zaidi, tuende kwenye vitendo zaidi. Na vile vile tumeandaa kwamba kipindi kijacho tutakutana na wadau wakubwa zaidi na wengi zaidi ambao wao watatuelekeza sasa ni wapi tuanzie, hasa kwa kutembelea maeneo ambayo wanafanya kazi na kuzichukua changamoto zao na kuzipeleka kwenye serikali zetu ambazo wao ndo watekelezaji wakubwa wa mambo yote hasa ya kisera.
Nafikiri tutazungumza na mawaziri ili kwa mikakati mbalimbali ya kujenga uchumi kwa hiyo muda wa COVID au Corona, tufikirie hao wajasiriamali wadogo wadogo, na pia kumesikia changamoto za kutafuta chanjo, vipimo, vyote ni vinapunja sana, sio mtu wa kawaida anaweza akapata. So, nafikiri hizo changamoto sisi tutakuwa sauti yao, tutajaribu kuwasemea ikiwa bungeni, lakini pia kwa nchi wanachama, na kuzidi kushirikiana kama bunge na wajasiriamali. Lakini pia tutawatembelea siku moja mpakani ili tuweze kuona maisha ya kawaida bila kusikiliza tu hapa tukikaa, lakini tuone maisha kawaida na changamoto zinazowakumba huko mpakani.
Ni serikali za nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki ziliangalia hili swala kwa upana. Unaona, wapo wanawake wengi, si walio tu kwenye mipaka, hata ambao wanafanya biashara sio kwenye mipaka, unakuta biashara zimekufa, wamepata hasara. Kwa hiyo serikali iliangalia hili jambo kwa mapana, niangalie namna gani linawasaidia hawa wafanya biashara hasa wadogo wadogo ambao nakuta walikopa mikopo kwa ajili ya biashara na biashara zikafa, hawajui namna gani ya kurudisha hayo madeni. Aidha serikali ziongee na taasisi za kifedha ziwape muda wa hawa watu kujijenga upya kibiashara. Wakishaanza kutengeneza faida ndio waanze kulipa yale madeni. Kwa hiyo serikali tuangalie kwa mapana ni namna gani tunawasaidia wafanyabiashara ambao biashara zao aidha zimeyumba sana au zimekufa kutokana na janga la Corona, na walio na madeni tuangalie namna ya kuwasaidia, aidha kuongezea muda wa madeni yao, kwamba pewe muda wajiimarisha kwanza kibiashara ndio waendelee kurejesha marejesho, au serikali ziwalipie kwa asilimia fulani au vyote kwa pamoja, na pia kuwasaidia wanafunzi ambao wazazi wao wamekuwa affected, biashara zao zimekuwa affected na janga la Corona, au wengine wamepoteza kazi, basi watoto wao mikopo wapewe 100% ili kuwasaidia wamalize masomo yao, kwa sababu wasipofanya hivi wengi wataishia njiani. Watoto wazazi ambao walikuwa wamewekeza katika elimu ya watoto wao, future zao zitakuwaje?
Naitwa Janice Kimaro, ni acting coordinator wa shirikisho la wanawake wafanyabiashara Afrika Mashariki. Imetuletea ufikiriaji wa tofauti wa kufanya biashara nyingine, sio kubase kwenye biashara moja kama chanzo cha mapato. Pili, tumejifunza njia nyingine za kufanya biashara. Sio lazima mimi nije kwako tuonane uso kwa uso tufanye biashara. Siku hizi kuna mambo ya mitandao, kuna WhatsApp, kuna Instagram, kuna Facebook. Kwa hiyo tunatakiwa tutumie hizi platform, sio kufanya mambo ambayo sio ya msingi tu. Hizi platform unaona wenzetu wameweza kuzitumia They are multi-million people, multi-million dollar people. So sisi kama sisi na sisi tunatakiwa tutumie opportunity hiyo hiyo kufanya biashara, na pia tuna sensitize wa mama wanachama wetu kwamba kuna platform tofauti za kutumia kufanya biashara. Sio lazima corona, kunaweza kukatokea earthquake, kunaweza kutokea sijui volcanic eruption. Je, itaturudisha nyuma tukae tusifanye biashara tena? Hapana.